Ndugu mpenzi mtazamaji wa chaneli yetu hii ya FRANCADEMY, kwa sasa tunaendelea na somo linaloitwa kugawanya kwa njia ndefu. Kwa mfano, umepewa swali la namna hii: 568, yani 568 kugawanya kwa tatu. Sasa cha kufanya hapa unafanya namna hii: 5 kugawanya kwa tatu ni ngapi? Yani tatu mara ngapi nipate tano au nielekee kupata tano? Ni mara ngapi? Ni mara moja. Kwa hiyo unaandika moja hapo juu, unasema kwamba alafu then unasema kwamba moja mara tatu ni ngapi? Ni tatu. Alafu then unapiga mstari hapo, alafu unasema kwamba tano kutoa tatu ni ngapi? Baki mbili. Alafu then unateremsha sita. 26 ugawanye kwa tatu ni ngapi? 26 ugawanye kwa tatu ni mara ngapi? Ni mara 26 ugawanye kwa tatu ni mara ngapi? Yaani tatu mara ngapi nipate 26 au nielekee kupata 26? Tatu mara ngapi nipate 26 au nielekee kupata 26? Ni mara nane. Nane mara tatu ni ngapi? 24. Unatoa, anabaki mbili. Unatelemsha nane. 28 gawanya kwa tatu ni mara ngapi? Yaani tatu mara ngapi nipate 28 au nielekee kupata 28? Kwa hiyo 28 gawanya kwa tatu ni mara tisa. Tisa mara tatu ni ngapi? Ni 27. Unatoa nane utoe saba, anabaki moja. Mbili kutoa mbili baki sifuri. Kwa hiyo jibu ni kwamba ni 189 baki moja. Hili ndio jibu. Asante sana. Usisahau kusubscribe kwenye chaneli hii ya FRANCADEMY ili uweze kupata masomo mengine zaidi.